Assalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Alayka minni salamu Allahi abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan-nahar. Wala ja'alahu Allahu akhir al-ahd minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn. Sauti hazisikiki. Assalamu Husayn wa ala ibn al-Husayn wa ala Husayn wa ala Abil. Mungu atujalie ziara ya Karbala inshallah. Assalamu ala wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awladi al-Husayn wa ala. Wakati kikumbuka masaib na misimamo ya watu waliokuwa katika ardhi ya Karbala, huwa inanipitia katika kichwa changu kwamba sisi na imamu wetu wa zama hali itakuwaje. Haya aliyoyazungumza khatibu leo hapa, sababu kubwa ya kuchelewa dhuhuri ya imamu wetu ni haya. Abu Fadhl al-Abbas katika ardhi ya Karbala, wakati akikatwa mkono wake wa kulia na mkono wake wa kushoto, katika maneno aliyosema mojawapo ni kwamba yeye anamuhami imamu wake wa zama ambaye alikuwa ni nani? Al-Imamu al-Husaini alayhi salam, imamu wake wa zama. Baada ya kuuliwa al-Imamu al-Husain na kuuliwa Abu Fadhl Abbas na wote waliokuwepo, imamu wa zama zile aliyekuwa amebakia ni nani? Ni al-Imam Zainul Abidin. Bibi Zainab alayha salam alikuwa na kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba imamu wa zama hauliwi, na wasia alikuwa ashapewa na al-Imam al-Hussein kwamba usimruhusu kabisa kuja kwenye uwanja wa vita, usimruhusu hao mabwana wamfikie wamuue al-Imam Zainul Abidin, kwa sababu wakimuua Imam Zainul Abidin itakuwa silsila ya uimamu imefanya nini? Imekatika. Na ndio hikma kubwa ya Imam Zainul Abidin kubakia mgonjwa katika ardhi ya Karbala. Baadhi ya maulama wanaeleza kwamba ugonjwa wake pia alikuwa katika miujiza ili abaki. Zilipochomwa hema, al-Imam Zainul Abidin alikuwa mgonjwa katika ardhi ya Karbala. Hema zilipokuwa zinachomeka, mmoja waliokuwa katika ardhi ya Karbala akiandika matukio. Watu hushangaa kwamba matukio ya Karbala yalitoka vipi, sisi tumeyajua vipi? Kama saa hii tu chochote kinachotokea kuna maripota, sio? Katika ardhi ya Karbala kuna watu walikuwa si hawako huko, hawako huko, kazi yao ni kuhakikisha kila kinachotokea kinafanya nini, kinaandikwa. Mmoja anaeleza Kwamba wakati zilipokuwa hema zinachomeka na wanawake wametoka wanakimbia, watoto wametapakaa kila kona, alimuona mwanamke mmoja akiwa amesimama katika mlango wa hema na kando yake hema zinachomeka. Anasema mara anamuona anaangalia upande wa kushoto na upande wa kulia, na mara nyingine anaangalia mbinguni, wakati mwingine anapiga makofi, mara nyingine anasema anamuona akiingia ndani ya hema akitoka. Anasema mimi nikamwendea haraka huyu mwanamke, akamuuliza, kwa nini wewe uko hapa, hema zinachomeka, watu wote wamekimbia, wewe uko hapa na hizi hema zinaingia moto? Akasema Bibi Zainab akaanza kulia, akamwambia, ya Sheikh, inna lana alilan fi dakhili alkhima, akamwambia tuna mgonjwa ndani ya khema, wa huwa la yatamakkan min aljulusi wan-nuhud, yuko ndani hata kukaa hawezi wala kunyenyuka hawezi. Fa kaifa ufariquhu, anasema vipi nitaachana na yeye, waqad ahatat bihi an-nar, na yeye akiwa amezungukwa na moto. Bibi Zainab hakuiacha khema kwa sababu ndani yake kulikuwa na al-Imam Zainul Abidin, imamu wa zama zake. Mwandishi alishindwa kuvumilia, akaenda kumuuliza, akamueleza nani aliyoko ndani, na ndio hapa akawa anamuhutubu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa maneno yenye kuumiza moyo, akimwambia ya Muhammada banatu kasabaya, akimhutubu Mtume Muhammad kwamba banati zako wamechukuliwa mateka na kizazi chako kimeuliwa katika uwanja wa Karbala, upepo ukileta michanga ukiangukia mili iliyokuwa imetapakaa katika ardhi ya Karbala. Akafikia wakati akamwambia, wa hadha al-Husayn mahzuzu ar-ra's min al-qafa maslubu al-imamati war-rida. Na Husaini tuko naye hapa akiwa amechinjwa, na alichinjwa kupitia kishogo chake na akiwa amepokonywa kilemba chake na nguo zake alizokuwa amezivaa, akiachwa uchi katika ardhi ya Karbala. Ummul Masaib Zainab, inna lillah wa inna ilayhi raji'un, wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Allahumma inna nas'aluka wa nad'uuk bismika al-azim al-a'zam al-a'azz al-ajall al-akram, farij 'anna ya Allah farajan ajilan kariban kalamhil basar. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie haraka kudhihiri kwa imamu wetu wa zama, na utujalie kwamba sisi tutakuwa katika wanajeshi wake wa kuweza kumhami imamu wetu wa zama, angalau tufikie chembe cha wale ambao walimuhami Abi Abdullah al-Hussein alayhi salam. Kila mwenye mgonjwa Mwenyezi Mungu amponye mgonjwa wake, wagonjwa walioko hapa Mwenyezi Mungu awaponye, kila mwenye haja yake Mwenyezi Mungu amtimizie. Hizi majalis zina siri kubwa sana. Wenzetu wanazitumia kuhakikisha kwamba matakwa yao mengi yanatekelezeka. Si kikao cha kawaida. Kwa hiyo ukiwa na haja, ukiwa na nini, ni sehemu ya kuweka mambo yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia maimamu wetu na machozi yanayotoka na nyoyo zinazosikitika katika viwanja hivi. Adhamallahu ujurana wa ujurakum bimusabina bil Husayn alayhi salam.